Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 8-0 dhidi ya Singida United, na mchezo wao unaofuata ni ule dhidi ya Ruvu Shooting, lakini kutokana na michuano ya kimataifa, mchezo huu ambao bado hujapangiwa siku ya kucheza. Sasa kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck ameweza kufunguka maneno yake kuhusiana na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Basi ni kuombe uweze kuungana mimi kwa kuweza kusubscribe channel hii na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Pia ni kusi tu uweze kubofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile habari zetu moto moto tunazokusogezea kila kona ya viwanja kupitia hapa Sport Leo. Nikualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na oza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na moja kwa moja navuta kona yangu ndefu paka kudunda dunda kunako kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo taarifa zinaeleza kuwa kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck yeye ameweza kusema wachezaji wake hawana muda wa kupumzika. Kocha huyo ambaye amesema kuwa hakuna muda wa kupumzika kwa wachezaji wake, lazima waendelee kupambana kufanya mazoezi ili kuhakikisha wanakuwa fiti na imara. Mechi za Simba zimeahirishwa kutokana na wachezaji wake kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kinachojiandaa na michuano ya CHAN. Wachezaji hao wakiwa ni pamoja na Jonas Mkude, yuko John Bocco, Rafael Adebayo, yuko Erasto Nyoni, Hassan Dilunga HD, yuko Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na golikipa nambari 1 wa kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hapa namzungumzia Aishi Manula. Nikimnukuu kocha huyo alisema hakuna muda wa kupumzika kwa wachezaji ambao wamebaki kwa sasa, licha ya kwamba wengine wamejiunga na timu ya taifa, ni lazima wafanye mazoezi ili kuwa bora. Nikukumbushe tu Simba inaongoza ligi ikiwa na pointi 71, ambapo mchezo wake unaofuata ni ule dhidi ya Ruvu Shooting. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Acha kufanya tu ni kuhakikisha unadondoshea komenti yako kupitia hapa Sport Leo. Ulikuwa nami naoza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi ni kuage nikwambie tu bye bye.